Sisi tunaokutana na watu huko kwenye ushauri, unaweza ukakutana na mtu akiwa na ujauzito huu, mkaomba mkapambana, Mungu akafanya, kishajifungua, usitarajie kumwona. Subiri atakapopata ujauzito mwingine na kwenye amepata matatizo. Utasikia tena, mtumishi, ninamshukuru Mungu nilijifungua salama. Ulijifungua lini? Na miaka 2. Kwa hiyo miaka yote yote hiyo hukukumbuka kwamba kuna kushukuru, ila leo. Sasa huko pia anataka kuunganisha na shida nyingine. Yaani anatamani angalau kulifanya likae sawa. No, haijakaa sawa. Haiko sawa. Yaani tumekuwa waombaji sana, lakini sio watu wa kurudisha shukurani kwa Mungu. Mungu anapofanya hatujawahi kutambua. Anyway, kwa mtumishi si shida, lakini kwa Mungu aliyekutendea, jifunze kumwambia Mungu asante. Jifunze kutambua. Wakati watoto wetu wanaenda kwenye mitihani, tunakuaga na simu nyingi hapa. Muombe mwanangu anafanya mitihani, muombe mwanangu anajiandaa na mitihani. Angalia form 6 wamemaliza mitihani. Message ama simu za watu waliopiga kuja angalau kusema Mungu tunamshukuru kwa kila alichofanya kwa watoto wetu ni chache sana ukilinganisha na wakati ule tulipokuwa tunaomba. Kwa maana yake shida yetu tu ni kumwomba Mungu na kutendewa, sio kutambua alichotufanyia. Hiyo sio sawa. Haijakaa vizuri. Hata kwenye maisha ya kwako ya kawaida haijakaa vizuri. Kwa maana sijajua, nadhani ndani yangu Roho Mtakatifu alikuwa anapata shida kwa nini hatujapata kipindi maalum cha kushukuru. Sababu wakati tunaenda tulikuwa na maombi, Mungu tusaidie, tunataka tufike mpaka Dodoma. Inawezekana Mungu alikuwa anasubiri hawa watu, haya nimefanya, wamefika Dodoma, mbona hawajarudi? Angalau kuja kushukuru, angalau kuja kusema asante. Kwa hiyo ndicho ambacho ndani yangu nikasikia kwamba no, tumefika kweli, Mungu ametuwezesha, tumefika Dodoma na mikoa karibu. Tunapaswa tuwe na siku maalum kwenye kipindi chetu cha Gospel Forum kutambua hicho Mungu alichokifanya. Si nguvu, si uwezo, si fedha, si chochote, ni neema ya Bwana. Na kama ni hivyo, wacha tumwambie mchana wa leo asante. Sasa kabla tujaendelea, tuombe, halafu nitakueleza vitu vya kwenda kufanya. Baba yetu, tunakubariki na kukutukuza tena kwa namna ambavyo ni mwema, ni mwaminifu na ni msaada wetu wa karibu. Hatuna aliye Mungu isipokuwa wewe peke yako, unayestahili tukuzo, heshima, shukurani na adhama zote. Hakuna wa karibu wala wa niaba, wewe ni wewe, na kile unachokifanya ni ukamilifu na ni utoshelevu. Ni saa nyingine litukuze jina lako, tukuze mwanao. Tunapokaribia kwenye kipengele hiki cha uponyaji ambacho leo tumekipa umaalumu wake, tukija na mioyo yetu kuja mbele yako kwa ajili ya shukurani. Tulikuomba kwa habari ya kupanua hema, kupanua upana wa eneo, na Mungu umefanya tena kwa kiwango kikubwa kwa uaminifu. Hatupaswi kunyamaza, tunapaswa kurudi kwako kwa shukurani, kutambua hicho ulichokifanya, kwamba haikuwa stahiki, haki wala matendo yetu, bali ni neema yako peke yake iliyotujalia hiyo neema. Tunarudisha shukurani kwako uliye mwaminifu na Baba yetu. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Sasa tutakachokifanya, tutaenda kwenye tafakari ya neno kadri Mungu atakavyotujalia. Tutapata hiyo tafakari ya neno ambayo itatuunganisha na kwenye maombi ya hivi ambavyo tunaambatanisha navyo. Tunatamani baada ya neno tusiweke pause, tusije tukakata ule upako, tuunganishe na maombi. Baada ya maombi ndipo tutaruhusu wale wenzetu wa Dodoma ambao watakuwa na shuhuda tutawataarifu. Kwa wataanza kwanza wa Dodoma, alafu baadaye tutakuja na shuhuda zile za kawaida. Kwa sijui kashangaa kwamba mbona leo hatupokei mahitaji. Kuna vitu nitakueleza huku ndani leo ambavyo tunahitaji tuvisogeze mbele za Bwana. Ni kweli tuna mahitaji, lakini kuna mambo ambayo nitakueleza baadaye utanielewa. Nchi yetu isivyokuwa na amani, mambo yasipokwenda vizuri, nchi yetu ikiwa na vita, hata hayo mahitaji ya kwako hautaona sababu. Kwa kuna kona ya kinchi tutakayoibeba kwenye maombi yetu, na hasa kuombea makao makuu Dodoma. Tuseme neno kwa ajili ya makao makuu Dodoma. Inawezekana tumekuwa tukienda kwa utaratibu wa kawaida tu kwamba tumehamia Dodoma, lakini waombaji hatujalibeba kwa kumaanisha, na hasa wana Gospel Forum kuombea makao makuu Dodoma. Nitakueleza vitu kadhaa huko mbele, utanielewa kwa nini nimeamua kulibeba katika mchakato huo. Hebu tusome mistari itakayotupeleka kwenye tafakari yetu ya leo. Kwa kama uko karibu na Biblia kwako, fungua Biblia kwako kwenye kitabu cha, kama unaandika andika kichwa, andika hivyo hivyo shukrani.
Sasa unaweza kusema shukrani vipi wakati tumeshashukuru? Wewe andika tu shukrani, kuna kitu ninachotaka ukione. Kwa tuna shukrani yetu maalum kwa ajili ya redio yetu kufika Dodoma na mikoa ya karibu. Kwa tunatamani tuende mbele za Mungu kwa shukrani. Mambo ya Nyakati mbili, Mambo ya Nyakati wa Pili. Hapa nitaka kuchanganya mambo. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 29 ule mstari wa 31. Mambo ya Nyakati wa Pili 29:31. Huo ndio uwe mstari wetu utakaotutangulia kwenye shukrani. Na Biblia imeandika hivi 31, ninawinda huo 31. Anasema hivi 31. Okay, tukianzia 30 sio mbaya, lakini msisitizo ni 31. Anasema tena Hezekia mfalme na mkuu na mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu na Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakinama vichwa wakiabudu. Nilitaka uone hiyo picha pia ya kile walichohimizwa wafanye mbele za Bwana, wakiimba sifa kwa furaha, wakinama vichwa wakiabudu. Ninapokutana mara nyingi na vikundi vya kwaya, waimbaji na watu wote ambao Mungu amewapaka mafuta kuwa wana wa Asafu kwa maana ya kusifu, miongoni mwa sentensi ambazo nadhani huwa ninawakera nazo sana, kwa sababu ukisema hii neno inaonekana watu wanakunja ndita. Unapopewa dhamana, nichukulie mfano rahisi wa kuhudumu kwenye ibada, manake wewe ni mtumishi, ni mtendakazi pamoja na Bwana saa hiyo. Kile ambacho Mungu anakiachilia kama baraka kwa mhubiri kinaachiliwa mbele yako pia vile vile. Na ndo maana unapoimba wimbo wowote usiimbe kwa misingi ya kwamba ninamwandaa mtumishi kuhubiri. Imba kana kwamba unatumika kwenye kona yako hiyo. Unajua, kupitia sifa ambako tafsiri yake kuyaeleza matendo makuu ya Bwana ilitosha kabisa mapepo, wagonjwa na wenye shida wafunguliwe. Unapoona tumefanya vitu vya namna hiyo, hatuoni matokeo, tunasubiri kupigiwa makofi, manake kuna viwango vya sifa hatujafikia. Na changamoto kwa waimbaji wengi ni hii, tumewekeza ama tunategemea sana mazoezi ili kufanya vizuri. Hatutegemei maombi ili yatuchonge tufanye vizuri. Najua hamtanipenda, lakini na mimi mwenyewe ni mwimbaji tena wa muda mrefu. Kwaya nyingi zinawekeza muda mwingi sana kwenye mazoezi, sio kwenye maombi, sio kwenye kusoma neno. Kuna baadhi ya maeneo mnaweza mkaenda kwaya kwa ujasiri kabisa, wanathubutu kuto kuhudhuria semina. Ukiuliza kwa nini, tuko kwenye mazoezi. Unapoimba kikundi chochote kisichokupa muda wa kujifunza, kimbia haraka, hicho kikundi kitakuua kiroho. Ngoja nirudie, najua hapa walimu wataguna. Kikundi chochote unachotumika kuimba kisichokupa nafasi ya kuenda kwenye semina, kwenye ibada, kulisha roho yako, kimbia haraka hicho kikundi, ingia kikundi kingine, hicho kitakufisha kiroho. Sikiliza, tungekuwa tunaweka ranking yetu na Mungu, ranking yetu kwenye mahusiano, tungeweza kusema kitu cha kwanza kwenye maisha kwako ni Mungu. Namba moja ni mahusiano yako na Mungu. Namba mbili kwa wale walioko kwenye ndoa ni mke au mume. Mke au mume. Kwa cha kwanza, mahusiano yako na Mungu yakikaa vizuri, yanatengeneza connection yako na mke au na mume. Tatu na nne huku ndo zinafuata huduma. Bahati mbaya waimbaji wengi na watumishi wengi tumeweka hiyo ya huduma namba moja. Hata saa zingine mahusiano yetu na Mungu hatujali, hiyo ni mbaya. Kwa hiyo nimekuwa mara nyingi nikilisema hili na ninajua sipendwi nalo, Kwamba vikundi vyetu vinathamini, vinatoa kipaumbele kwenye kufanya mazoezi, sio kwenye kutafuta uso wa Mungu. Na ndio maana kuna wakati tunatumika kimazoea, hatutumiki kiupako, sio kwa neema. Usizime redio. Usizime redio. Unapoona ninyi ni kikundi cha sifa, ukishasifu umepiga vyombo, umefanya vitu vingine, ukishamaliza hapo unatoka nje kwenda kukaa masaa yote, unasubiri tena kuja kuimba. Sehemu ya kujifunza neno sio sehemu ya maisha ya kwako. Ujue uko karibu na kuangamia. Sisi tunatoa muda kukusikiliza. Kwa lazima na wewe uwe na muda wa kusikiliza kile ambacho watumishi wa Mungu wanakufundisha. Na ndio maana, narudia hii sentensi, na ndio maana nenda kwenye zile nyimbo za zamani za watunzi wetu wa zamani. Ulikuwa ukiuimba wimbo beti la kwanza, la pili, la tatu na chorus ni mistari ya Biblia. Sasa hivi ni maneno ya kawaida tu. Unaweza ukakutana na kaneno kamoja Yesu kamechomekwa hapo. Na saa zingine usione hata jina Yesu toka beti la kwanza mpaka la mwisho. Ila kuna kukatika, kuna kuruka na kupiga makofi, shangilia. Mapepo, magonjwa na shida za watu zinabaki vile vile. Hiyo ni ajenda ya kwanza. Utaniambia imetokea wapi? Hiyo ni by the way namna ambavyo tumeusoma mstari huo wa 30 ambao mimi wala sikutaka niusome. Hawa watu angalia walichokifanya. Tena Hezekia mfalme na wakuu wakawaamuru Walawi wamwimbie Bwana sifa kwa maneno ya Daudi na ya Asafu mwonaji. Wakaimba sifa kwa furaha, wakainama vichwa wakaabudu. Jambo la pili, sio kila wimbo ni wimbo wa sifa. Hapa tutakuwa tunazungumza na watu wa praise team. Sio kila wimbo ni wimbo wa sifa. Tena hasa tunapokuwa kwenye ibada kabla ya kusikiliza neno. Kuna nyimbo huwa zinaimbwa pale, unajua kabisa huu wimbo ulitakiwa uimbwe msibani kuwafariji wafiwa, lakini umeimbwa kabla ya neno. Unajikuta umewatenganisha Wakristo na kutifuliwa na kuandaliwa moyo na kuingia kwenye kuabudu. Yaani mnaingia kwenye kuabudu, watu ni wakame, ni wagumu, ni wazito kuliko maelezo. Kwa nini? Aina ya wimbo ulioimbwa. Sikiliza, sifa sio wimbo unaopiga miondoko ya haraka. Sifa ni wimbo uliobeba matendo ya Mungu makubwa aliyoyatenda. Kwa hiyo kabla hujatuanzishia kwamba ni wimbo wa kusifu, tuone kwenye ule wimbo wako unatuelezea habari za matendo makuu ya Bwana. Tukitoka hapo tunaingia kwenye ngazi ya pili ya juu zaidi, kumsema Mungu kuwa Mungu. Automatically huhitaji kuambia watu waombe. Huko ndani utakuta umewaunganisha watu na mbingu kiasi ambacho wanaingia kwenye kububujika, na mwisho wa siku nakuta hata anapokuja mtu wa neno anapita mahali pepesi kuliko maelezo. Nizungumze kitu kigumu kidogo. Ukiona mmeanzisha nyimbo za kusifu na za kuabudu, bado mhubiri anaanzisha wa kwake, manake mmeferi. Praise team, Bwana asifiwe. Nitasikilizia comment kule mwishoni. 31, hiyo ilikuwa ni utangulizi. 31 ambao ndio mstari niliokuwa nautaka. Angalia, anasema 31. Zingatia sana huo mstari kwenye shukrani. Anasema ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana. Kwa kufanyaje? Angalia ule mstari wa juu wa 31, wa 30. Waliposifu kwa kuyaeleza matendo makuu ya Mungu, wakainama vichwa vyao wakaabudu, walijiweka wakfu. Kwa ukipewa dhamana ya kuanzisha wimbo wa kusifu na wa kuabudu, Kiswahili cha Hezekia manake unawaweka watu wakfu kabla ya kuingia kwenye kusikiliza neno. Unawasogeza watu karibia na madhabahu. Ni dhamana kubwa sana ambayo hupaswi kufanya nayo mzaha. Haipaswi tu kuishia kwenye mazoezi. Haipaswi tu kuishia kwenye kona fulani mnafanya mazoezi masaa matatu halafu mnaomba dakika 2. Hii inahitaji connection na upako na neema ya Mungu kuwa juu yenu. Ndipo Hezekia kajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana.
Karibu mkalete dhabihu na matoleo. Sasa ndipo walete sadaka, maanake mioyo imetifuliwa, imelimwalimwa, imetengenezwa. Ndipo anasema karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukurani. Angalia hilo neno, ya shukurani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukurani, na wote wenye moyo wa ukarimu. Tafsiri yake ni nini? Walitoa kwa kiwango kisicho cha kawaida. Walitoa kana kwamba wana karimu. Walitoa kwa kiwango kisichoelezeka kwa maneno. Wakaleta sadaka za kuteketeza. Nini kilichosababisha? Sifa, nyimbo, kile kilichotangulia. Na ndio maana kama umewahi kufuatilia vipindi hivi, huwa watu wanamshukuru sana Dada Potina kwa zile nyimbo. Kwa nini? Zinatifua, zinatengeneza, zinamconnect mtu na madhabahu. Ndipo hata moyo wa shukurani unakuwa ni mwepesi. Sasa kusifu, tunapozungumza kusifu, bahati mbaya waimbaji wamelipora hilo neno kama ni la kwao. Kusifu sio tu kuimba. Ni kupanulia wigo. Sasa hiyo ya kwanza ilikuwa inaainisha kwenye kuimba, lakini kusifu kunaweza kukawa hata kwa kusema, kwa kuyaelezea matendo makuu ya Mungu. Kwa mfano, sisi kwetu tunaposema kama si Mungu aliyetufikisha Dodoma, Israeli na aseme sasa. Hiyo ni sifa. Hata kama hakuna gitaa, hakuna drums. Kwa hiyo leo tunapoenda kumwambia Mungu ametufanikisha tumefika Dodoma na mikoa karibu, ametufanikisha tumefika makao makuu, ametufanikisha tumesikika kwa Wagogo, hiyo ni sifa. Lakini imeunganishwa kule ndani kuyaeleza matendo makuu ya Mungu ambayo yanapoelezewa Mungu anayaona ni shukurani mbele zake. Kwa nini? Yeye ndiye aliyefanya. Umeidaka hiyo vizuri? Oh, Mungu atusaidie. Hebu nikuongeze mstari mwingine. Matendo ya Mitume 24 mstari wa 3. Matendo ya Mitume 24 mstari wa 3. Ndani yangu ninasikia kitu kinachemka kuliko maelezo. 24 mstari wa 3. Angalia mstari wa 3. Anasema, basi tunayapokea kila wakati na kila mahali kwa shukurani yote. Angalia hiyo sentensi. Basi nilijua kuna mambo ambayo tunatamani tuyasome kule juu. Ndani yangu nasikia, hebu anzia mstari wa kwanza. Kuna vitu kuanzia mstari wa kwanza. Anasema baada ya siku 5 Anania kuhani mkuu akateremka na baadhi ya wazee pamoja naye na msema moja Tertulo, nao wakamweleza liwali habari za Paulo. Naye alipoitwa Tertulo akaanza kumshtaki akisema, kwa kuwa mnapata amani nyingi chini yako Feliki mtukufu, na kwa maangamizi yako mambo mabaya yanatengenezwa kwa ajili ya taifa hili. Kumbuka, wanajadili kwa habari ya kitu kilichofanyika juu ya taifa, na sisi tuna ajenda ya kushukuru kufika Dodoma, makao makuu ya nchi. Sasa angalia nilichotaka ukione. Basi tunayapokea kila wakati na kila mahali kwa shukurani yote. Nilichotaka ukione ni nini? Tunapotendewa, tunapofanyiwa, tunapojibiwa maishani mwetu, hatupaswi kunyamaza. Tunapaswa kuwa na shukurani. Tena sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Anasema kushukuru kila wakati, kila mahali kwa shukurani yote. Na ndio maana leo tunatamani tumwambie Mungu asante kutupanulia hema yetu, asante kutuongezea wasikilizaji wetu, asante kutuongezea waamini na watu wengine juu ya madhabahu hii. Kwa ajenda yetu ya leo ni neno la shukurani, kila mahali, kila wakati, tena kwa shukurani yetu yote. Angalia Wakorinto wa pili 4:15. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 15. Kuna kitu kingine pia nataka ukione kwenye hiyo ajenda. 4:15. Anasema, kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezeka sana kwa hao walio wengi, shukurani izidishwe. Shukurani izidishwe na Mungu atukuzwe. Hakuna kitu kinachomgusa Mungu kama kumshukuru. Anasema tunapomshukuru Mungu, Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa, Mungu anaheshimiwa. Shukurani zinamfanya Mungu, zinapandisha daraja la Mungu kwenye maisha ya mioyo yetu.
Zinamfanya Mungu awe ni wa kipekee mno. Na hakuna kitu ambacho Mungu anathamini kama yeye kupewa nafasi ya kwanza pale anapokuwa ametenda, iwe ni kupitia watu, iwe ni kupitia vitu, iwe ni kupitia chochote. Anasema tunapozidisha shukurani, Mungu anatukuzwa. Kwa leo tunapoenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya masafa yetu kufika Dodoma, Mungu anatukuzwa, Mungu anaabudiwa, Mungu anapokea hiyo heshima. Sasa unisikilize nikupe vitu kadhaa kabla sijakuainishia mambo ya msingi sana kwenye kipengele cha kwetu mchana wa leo. Angalia, tunapozungumza habari za shukurani, hiyo mistari michache imetupa picha kwamba kumbe shukurani ni tendo la kuonyesha mwitikio chanya kwa aliyekutendea. Mwitikio chanya. Kwa hiyo kwenye kona ya mwitikio, unapokuwa umetendewa, inawezekana kukawa na aina mbili za mwitikio. Mwitikio wa kwanza inawezekana ukawa ni mwitikio hasi, kutokukubaliana na kile ulichotendewa. Hata kama aliyekutendea amekiona ni chema, unaweza ukatendewa usipokee. Lakini pia kuna kuonyesha mwitikio chanya. Na nilipokuwa ninawaza kwa akili za kwangu, mwitikio chanya unaweza ukauonyesha kupitia aina mbili za mambo. Kona ya kwanza, unaweza ukaonyesha mwitikio chanya kwa maneno. Kwa maneno. Tunaonyeshaje mwitikio chanya kwa maneno? Kwa neno asante. Unapotendewa na mtu, unapofanyiwa kitu, unapofanyiwa jambo lolote na mtu, unaposema asante, manake ni kuonyesha mwitikio chanya katika ulichotendewa. Lakini kumbuka neno asante linawakilisha kushukuru. Kwa hiyo unaweza ukasema asante ama ninashukuru. Unaposema ninashukuru, maana yake umekubaliana na kile alichokifanya, umekitambua, umekithamini. Lakini pia kuna baadhi ya makabila ambao ukimfanyia jambo ambalo hakutarajia, tumezoea kusema ni surprise, ambayo imegusa maisha ya kwake na moyo wa kwake. Mathalani ni siku ya kuzaliwa, ama amefanya kitu fulani, ama amefaulu vizuri darasani, ama amefanya chochote kile, halafu ukamfanyia surprise, ukamfanyia kitu kizuri ambacho yeye mwenyewe amekipenda. Kuna watu huwa hawawezi kusema asante, utajikuta anabubujikwa na machozi. Wengine anaweza akapiga magoti, wengine huwa wanashuka chini, wanavingirika chini, halafu anapiga magoti bila kusema neno, lakini tendo analolifanya anaashiria kushukuru kwa mwitikio chanya kwa kila alichotendewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kutupa masafa ya Dodoma. Tumwambie Mungu asante. Angalia, tunapofanya ama tunapoonyesha huo mwitikio kwa maneno ama kwa matendo, lengo ni hili: moja, kuthamini ama kutambua kile ulichotendewa. Kuthamini ama kutambua kile ulichotendewa. Ningezungumza hapa kwa wanandoa, unawezekana ungeweza kunielewa. Unapofanyiwa jambo lolote na mwenzi wako, jifunze kushukuru. Shukurani inatibua moyo wa aliyekutendea kutenda tena, lakini pia inaonyesha ya kwamba alichokifanya hata kama ni kidogo, umekithamini, umekitambua kila alichokifanya. Hata kama hukipendi, mwenzi wako akishafanya, manake amekuwazia. Mbili, amechukua muda. Tatu, inawezekana amejibana ili afanye hicho kitu kukufurahisha. Usidharau kitu ambacho mwenzi wako amekufanyia, kinatengeneza kitu cha tofauti sana ndani ya moyo. Lakini tafsiri ya ndani, usije ukawa ni mtu wa kutokuwa na zawadi kwa mwenzi wako. Na saa zingine sio lazima ziwe zawadi kubwa, hata kama ni big bomb. Kuwaza tu kwamba kuna mwenzi wangu ambaye ninahitaji kufanya kitu kugusa moyo wake ina maana sana. Nisiingilie huko. Nilichotaka kusema kwamba tunaposhukuru kwa maneno ama kwa matendo, tafsiri yake tunalenga kuthamini na kutambua kile tulichotendewa. Unalenga kuonyesha unyenyekevu mkubwa juu ya ulichotendewa. Kwa tunathamini na kutambua, lakini pia kuonyesha unyenyekevu juu ya ulichotendewa. Bahati mbaya sana ni watu wachache sana wanaotambua ama wanaojua thamani, hadhi na nguvu iliyoko ndani ya shukurani. Na ndio maana watu wengi hatushukuru, moja. Lakini cha pili, tunashukuru tumetendewa ndipo tushukuru. Tunasubiri tumetendewa ndipo tushukuru. No, shukurani inaweza ikawa ni ajenda yako ya kimaombi.
Hata kama hujatendewa wala huoni dalili wala huoni kuwezekana kwenye hilo jambo, unapomwambia Mungu ninashukuru, manake unajenga imani kwa Mungu wako ya kwamba ninajua jambo hili akili yangu imekwama, sioni kuwezekana, lakini inawezekana tena. Sijui kama kuna mtu anadaka vizuri hiyo kona. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya Dodoma, tafsiri yake tunamwambia Mungu iko mikoa mingine. Hata kama leo hii hatuoni kama kuna kuwezekana, tunakushukuru kwa sababu ni Mungu uliyefanya Dodoma, utafanya na mikoa mingine. Hiyo ndiyo tafsiri yake. Hata kama hatuoni, tungezungumza na mkurugenzi pamoja na watu wake wa fedha, wangeweza kujieleza kwa namna wanavyoweza kueleza kwamba kwa kweli ili kufikia mikoa mingine tunahitaji hela nyingi sana, lakini tukaamua kwenda mbele za Mungu tukaambia Mungu asante kwamba Radio Upendo imefika Tanzania nzima wakati bado mikoa mingine haijafikiwa. Tafsiri yake tunaweka deni kwenye moyo wa Mungu kufanya. Atafanya njia, atafungua milango na ataachilia neema. Na ndo maana si kila hitaji tunalohitaji kumwomba Mungu lazima tuende nalo kwa ajenda ya kimaombi. Unaweza ukageuza gia, nenda kwa ajenda ya shukurani. Ina mguso sana mbele za Bwana. Mtu mmoja aliwahi kutoa mfano mmoja niliupenda. Akasema unapoenda kumwazima mtu fedha, umebanwa, una shida na unahitaji akusaidie, halafu kabla hajakupa ukaanza kwa kumweleza kwamba ninashukuru sana jirani yangu ama rafiki yangu, asante sana kwa hiyo hela utakayo niazima, nina shida ya kiasi fulani, ninahitaji uniazime. Unapoanza na shukurani, manake yule mtu unayemshukuru kabla hajakupa, ndani yake anaanza kuona umemwamini, umemthamini, unajua anaweza. Wacha tumwambie Mungu asante kwa ajili ya Radio Upendo kufika Tanzania nzima, hata kama bado mikoa mingine hatujafikia. Tunachoamini, tunayemshukuru ni Mungu asiyeshindwa kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, unapoona moyo wako kushukuru sio muhimu na kushukuru sio jambo la lazima, kwamba ushukuru ama usishukuru kwako ni sawa, ujue hiyo sio dalili nzuri. Unapoona kwako kushukuru sio lazima, yani ushukuru ama usishukuru ni sawa tu, lakini wakati wa kuomba unang'ang'ana, unalia na unatoa machozi na unafunga na kuomba, Mungu akifanya huoni sababu ya kushukuru, maana yake hiyo ni shida. Unapotendewa halafu kanyamaza kimya bila kushukuru, hiyo nayo ni shida nyingine. Na hiyo ndio kanuni ya watu wengi tunaoomba. Tumekuwa waombaji wazuri sana, lakini sio watu wa kuthamini kile tulichotendewa. Na saa zingine umetendewa kwa sehemu, umetendewa sehemu ndogo bado kubwa, ama umetendewa sehemu kubwa bado ndogo. Hatutambui tukashukuru ili kuweka deni kwa Mungu katika kilichobaki kwamba anaweza kufanya. Unisikilize, kuna nyakati hata katika mazingira magumu, mambo wakati hayaendi, yanapokuwa yamekwama, watu hawaamini kwamba maombi ya shukurani yanaweza kuwavusha hapo. Kumbuka, shukurani ina nguvu wa kuwajibia ama na nguvu hata kuleta majibu katikati ya yale yasiyowezekana kwa namna ya kimaombi. Nataka nikumegee hiyo siri. Kuna maeneo nenda mbele za Bwana kwa shukurani. Kwa nini? Shukurani inaondoa kulalamika. Shukurani inaondoa manunguniko. Shukurani inaondoa kila namna ya ubinadamu, inamwachilia Mungu peke yake, kwa sababu akili yako pia inakuwa haina matunda. Inasema mbona sijaona? Unasema ninamshukuru Mungu ambaye atafanya, kama sio leo atafanya kesho, kwa sababu ndivyo imani inavyotuambia. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo acha tumwambie Mungu asante kwa kutupa masafa ya Dodoma. Kwa tunapozungumza habari za shukurani, hiyo ni miongoni mwa shukurani tutakayopeleka, kutupa masafa ya Dodoma. Lakini cha pili, kutupanulia hema yetu ya Upendo Media, ya Upendo Radio, tukafika Dodoma, kutuongezea watu katika madhabahu hii. Tumeanza kuona simu, message kutoka Dodoma na wanatutajia na maeneo walioko, lakini pia kutuongezea eneo la kimapambano. Kumbuka, unapoongezeka ndivyo vita inapoongezeka pia. Kwa hiyo kama tulikuwa tunaomba mara moja kabla hatujaenda Dodoma, waombaji lazima tuongeze kiwango cha kuomba. Lazima tupanue wigo wa kimaombi. Kwa nini? Tumepanua wigo wa eneo ambalo tunapaswa kuongeza kiwango cha kuomba. Jambo la pili, sio tu kwamba tumefika Dodoma, tumefika Dodoma makao makuu. Sasa hapo kuna kitu nataka nikwambie.
Nataka unisikilize vizuri sana sana sana, tena kwa utulivu. Tumefika Dodoma, makao makuu. Nilikuwa ninatafuta tafsiri ya makao makuu. Wenzetu wa Wikipedia wameeleza mambo kadhaa kwenye mtandao wakati ninatafuta makao makuu. Nilikuwa na vitu vichache nilivyokuwa navyo, lakini nikatamani kuongeza vya nyongeza. Sasa nitasoma tafsiri ya Wikipedia kile walichozungumza, halafu nitarudi kwenye kile ninachotaka nikuonyeshe, ili baadaye nikikwambia tunaombea makao makuu Dodoma, ujue tunaombea kitu gani. Na leo usipige simu ya mahitaji. Leo wote tunahamishia maombi Dodoma. Hapo kuna watu tayari wameshakwazika. Na ndio maana kule mwanzo nikakwambia nchi isipokuwa na amani, mambo yasipoenda, mambo yakikwama, hautahitaji kujua kwamba unahitaji kuajiriwa. Tunahitaji tuombe nchi yetu ili Mungu anapoifanya nchi yetu ikawa shwari na salama, tunakuwa na nafasi ya kuweza kuombea na ndoa zetu. Usije ukadhani watu walioko kule Palestina sasa hivi wanawaza habari za mke, mume yuko wapi, harusi yangu ni lini. Hivyo vitu haviko. Anawaza nitaishije salama katikati ya mabomu na makombora haya. Kwa hiyo ninatamani tujue pia kuombea nchi ni miongoni mwa ajenda muhimu kuliko kuombea yale mahitaji ambayo tumekuwa tukiombea, na saa zingine kila tunapokutana. Leo tunabadilisha kibao, tunahamia kushukuru na kuombea makao makuu Dodoma. Kwa watu wa Dodoma, sisi wakati tunaomba, ninyi kama uko mahala ambapo unaweza kugusa ardhi yako, hata kama ni sebuleni, ni chumbani, gusa hiyo ardhi wakati tunaomba, ili tusemeshe ardhi ya makao makuu. Ikipona, Tanzania nzima iko salama. Maombi yakianzia makao makuu yakienda kwenye mikoa mingine, kwa sababu kila mtu sasa hivi jicho, shughuli nyingi za kiserikali zinagusa Dodoma. Tutakuwa tumesambaza, tumeombea kwa upana nchi yetu kwa kubwa. Sasa angalia, wenzetu wanasema makao makuu ni mahali ambapo kuna ofisi kuu au uongozi wa taasisi, kampuni, shirika, mamlaka fulani. Mara nyingi jengo fulani, kwa mfano jengo la Umoja wa Mataifa, ametaja New York, penye ofisi ya katibu mkuu UN, ofisi za makatibu zake na ukumbi wa mikutano. Anasema mkutano mkuu na baraza la usalama. Manake kuna jengo hilo, na ukienda kule ameweka na picha zake. Anasema mara nyingi ofisi za makao makuu ya shirika ama mamlaka haziko mahali pamoja kijiografia, lakini hata hivyo mikono yote ya uongozi wa ujumla huweza kuitwa makao makuu. Nitaka uone hiyo sentence. Kwa tukitaja Dodoma tunataja uongozi wa serikali yetu pale. Tukiombea Dodoma tumeombea ardhi inayokanyagwa na viongozi wetu. Hivi nimeeleweka ninachosema? Si tu ardhi inayokanyagwa, lakini ardhi ambayo ndipo mahali panapofanyiwa maamuzi yanayogusa nchi yetu ya Tanzania. Hatupaswi kuwa kimya. Hatupaswi kunyamaza kimya. Hatupaswi kuachia walioko Dodoma peke yake. Tunapaswa sisi tulibebe hilo kwa dhamana kimaombi, na hasa kupitia madhabahu hii ambayo sasa inasikika mpaka Dodoma. Kwa ninajua tutakapokuwa tunaomba, sauti hizi na redio zilizofunguliwa Dodoma zitaenda kwenye anga la Dodoma na ardhi yake itasemesha kile tunachokiomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoweka ajenda yetu ya pili, ya kwanza ni kushukuru. Ajenda yetu ya pili, kuombea Dodoma kama makao makuu. Kumbuka, mji ulioko ambao umepewa dhamana ya kuwa makao makuu unaunganishwa na ofisi na wizara na taasisi zote za nchi. Yaani sasa hivi ofisi zote za wizara ziko Dodoma, pamoja na kwamba bado zingine ambazo baadhi sana, chache sana, lakini zote zimeshahamia. Baadhi ya shughuli chache sana zinazofanyika Dar es Salaam, lakini asilimia kubwa zinafanyika Dodoma. Kwa hiyo maamuzi ya nchi, ngoja kwanza tuweke vizuri. Kwa hiyo kama wizara pamoja na taasisi zote makao makuu yako Dodoma, maana yake ni hii: vikao vingi kama sio vyote, maamuzi mengi kama sio yote, mikataba mingi kama sio yote, matamko mengi kama sio yote, na shughuli zote za kiserikali ni Dodoma. Hiyo sentensi ni muhimu sana, ni Dodoma. Kwa ukiombea Dodoma, umeombea ardhi ambayo viongozi wetu wakuu wote ndiko waliko, ndiko wanakopatikana, ndiko ofisi zao ziliko. Lakini cha pili, vikao vyote vya maamuzi, vya mikataba, matamko na shughuli zote za kiserikali asilimia kubwa zinafanyika huko. Kwa hiyo ukiombea Dodoma, umeombea na vilivyoko ndani ya Dodoma.
Hivi ninaeleweka ninachosema? Nilikwambia mkono wa kushoto sawa na Mithali 3:16 umebeba heshima na utajiri. Nikasema adui akishambulia mkono wa kushoto ukasikia maumivu, ukaota vitu vibaya, manake adui anachowinda ni cha ndani, sio cha nje. Sio cha nje. Kwa hiyo ni vile vile tunapoombea makao makuu Dodoma, hatuombei makao makuu kwa maana ya mkoa kama wa Dodoma, tunaombea kilichobebwa sasa hivi na Dodoma kuwa makao makuu. Kwa ndo maana ukiombea manake unaombea uongozi wa nchi, unaombea vikao, maamuzi, mikataba, matamko na shughuli zote za kiserikali ambavyo lazima vishirikishe anga na ardhi, mahala ambapo wanakaa na vitu vinaamuliwa kwenye hilo eneo ili viweze kuwa na ushirika wa karibu na madhabahu ya kimbingu. Ninaeleweka ninachosema? Na ndio maana hata watu mlioko Dodoma hampaswi kuiombea Dodoma kama zamani kabla yao makao makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ili hayo yote yaweze kupita kwenye mikono ya kibali cha kimungu, lazima tuwe na muda wa kuombea. Kwa ndio maana hatupaswi kufanya mchezo na mzaha juu ya maombi ya kuombea makao makuu ya nchi. Ajenda za kuombea makao makuu ya nchi. Cha kwanza, kumshukuru Mungu kwa ajili ya masafa mapya ya Dodoma, ambayo manake sasa madhabahu hii inagusa kwenye makao makuu ya nchi. Tafsiri yake, vita ya kinchi inaweza ikawa ni vita ya kimadhabahu pia ya madhabahu hii ya Upendo Media. Sinaongea vitu vigumu. Mungu anisaidie. Kwa hiyo tumegusa kwenye himaya ya makao makuu, tumegusa kwenye ikulu. Kwa kama adui alikuwa na michakato ya kuvuruga Dodoma kwa chochote, na sisi tumepeleka madhabahu Dodoma, maana yake mashambulizi dhidi ya media hii haiwezi kawa ndogo. Na ndio maana tunapaswa kujiombea na kuombea makao makuu ili vyote viweze kuwa salama. Lakini ombea usikivu uwe mzuri, ombea watu wasikilize hata kama watu hawajui ya kwamba kuna hii redio. Ombea watu wavushwe, waponywe, watendewe kupitia madhabahu hii. Kemea roho za upinzani zinazozuia kusudi la Mungu kwa namna yoyote, kwa madhabahu hii cha Mungu kiweze kusimama. Ombea makao makuu, omba toba na rehema kwa lolote ambalo limeachiliwa kwenye ardhi na anga ya makao makuu. Damu ya Yesu kwenye ardhi ya anga na ardhi ya Dodoma ikatakase. Ombea maamuzi, ombea vikao vyote, ombea mipango, ombea wasimamizi wa kila taasisi na wizara. Moyo wa uzalendo ukawe ndiye kiongozi wao. Moyo wa hofu ya Mungu, unyenyekevu. Semesha ardhi ya Dodoma, itabirie Mungu afanye kitu, awe mshauri wa viongozi wetu, awe kiongozi, awe kila kitu kwenye maisha ya kwao. Hiki ndicho nilichotamani nikiseme kabla tujaingia kwenye maombi. Sasa tunaingia kwenye maombi sasa. Kumbuka ajenda yetu ya kwanza ni shukurani, kumwambia Mungu asante. Tunamshukuru kwa ajili ya nini? Ametufikishia masafa yetu Dodoma, ametufikishia masafa yetu makao makuu na mikoa inayozunguka. Kwa hiyo manake tumegusa mahala ambapo ndipo palipobeba dhamana kubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo tutamwambia Mungu asante. Tutamwambia Mungu asante kwa ajili ya hayo maeneo. Kwa ninatamani leo yale mahitaji yako yaweke pending. Unapoombea nchi, Mungu akifanya kwenye nchi, hata utaona sababu ya kuombea hayo mambo yako. Kama ulikuwa na peni na daftari, viweke pembeni. Tunaingia kwenye maombi sasa. Au Mungu wa mbinguni atusaidie. Tunaingia kwenye maombi sasa. Kwa nini natamani ukae mkao wa kuomba. Ukae mkao wa kuomba. Tunatamani kuiombea nchi yetu, tunatamani kuomba kwa ajili ya makao yetu makuu Dodoma. Lakini ajenda ya kwanza, kumbuka, ni shukurani. Kwa hiyo weka vitu vyako pembeni, tunatamani tuwe na muda wa shukurani. Kumbuka tukishamaliza shukurani na maombi ya kuombea makao makuu, tutarudi sasa kwenye kuitoa ile sadaka yetu. Weka sadaka yako mahali pazuri, kama iko kwenye simu hakikisha imekaa vizuri. Tunatamani kule mwishoni tutoe sadaka zetu, tutoe sadaka zetu. Ukiwa umekaa mahali pazuri, weka mkono wako wa kulia kifuani pako, halafu nifuatishe maombi haya kabla sijakuachilia mwenyewe kwenda mbele za Bwana kwa shukurani. Ninajua una vitu vingi vya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutufikisha Dodoma na mikoa yake ya jirani kusikiwa tena kwa upana huo. Tunapaswa tumwambie Mungu asante, tunapaswa tutambue, tuthamini, angalau tuseme asante, hata kama dakika ni chache kuliko vile alivyotenda, lakini neno asante lina maana sana mbele za Bwana. Sema: Baba, katika jina la Yesu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Tunapoikaribia madhabahu yako, Kwa ajili ya maombi haya ya shukurani na kuomba kwa ajili ya makao makuu Dodoma, tunaomba toba na rehema. Si maombi mepesi na rahisi, ni maombi ya kimapambano, ni maombi ya kimashindano. Tunaomba rehema na fadhili zako zikatufunike kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tushike kwa neema yako na kwa uwezo wako. Ni wewe uliye Mungu wetu, ni wewe uliye msaada wetu, ni wewe uliye yote katikati ya kila hatua. Ukatutakase, ukatuoshe, ukatufinyange, ukatukarabati kwa upya katika jina la Yesu. Tufunike kwa upako wako, tufunike kwa wingu lako, tufunike kwa neema yako, ili tunapoingia kwenye maombi haya ya shukurani na ya vita, tukauone mkono wako na neema yako ikitembea pamoja na sisi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nenda sasa mbele za Bwana kwa ajili ya shukurani. Baba, tunakubariki mno, umekuwa mwema na mwaminifu, tumeuona mkono wako e Bwana tokea mwanzo, wakati viongozi wetu wanapanga mchakato kwa ajili ya kupanua masafa kwenda Dodoma. Ni wewe uliowaongoza, uliachilia hayo maono, uliyefungua milango ya fedha, uliyewaandaa na kuwatunza safari za kimaandalizi, mafundi walioenda kutengeneza chochote kilichohusika na kuhamisha hayo masafa, uliwapeleka na kuwarudisha salama. Roho za ajali e Bwana ziliwaepuka, roho za mauti hazikuwapata, roho za kila ubaya hazikuwapata. Hatimaye tumefika Dodoma na tunasikika mpaka mikoa ya karibu. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliadhimisha jina lako, tunakuinua peke yako. Ni wewe peke yako uliyepanua hema e Bwana ya madhabahu hii ya Upendo Redio. Umetuongezea watu katika madhabahu hii. Sifa na heshima zikurudie wewe peke yako, uliye mwema na mwaminifu, uliye msaada wetu wa karibu, uliye yote katika yote. Tunalo neno la asante kwako, tunalo neno la asante kwako. Ingekuwaje kama si masafa haya kufika Dodoma? Huyu baba hii faraja aliyo nayo angeipata wapi? Huyu mama haya matumaini yaliyochipuka ndani yake angeyapata wapi? Huyu kijana wa kike na wa kiume hii imani iliyoongezeka angeipata wapi? Huyu mama aliyeponywa na ugonjwa wake, huyu uliyejibu maswali yake kupitia madhabahu hii, bila madhabahu hii Bwana, hii neema angeipata wapi? Na ndio maana tumekuja mbele ya madhabahu yako, tunakushukuru kwa ajili ya masafa haya, kwa kuyaongeza kwa kiwango hicho. Tumeuona mkono wako, tumeziona fadhili zako, tumeuona ushindi wako. Hata siku ya uzinduzi ni wewe uliyefanya. Wageni kutoka mikoa mbalimbali walisafiri kutoka maeneo mbalimbali wakaenda na kurudi salama. Tunakubariki kwa kuwa ulifanikisha kila tukio na kila eneo. Hata sasa tunasikika Dodoma na mikoa ya jirani. Hatuna neno lingine isipokuwa neno la asante kwako. Ni wewe uliye mwaminifu, ni wewe uliye Baba, ni wewe uliye msaada wetu wa karibu, ni wewe uliye tumaini letu, ni wewe uliye toshelevu na ukamilifu, ni wewe uliyefanya haya yote. Si kwa sababu tulikuwa na hela nyingi sana, ni neema na ni mkono wako. Si kwa sababu tulikuwa na watu, ni wewe peke yako uliyesimama kuwa mteteaji wetu. Ulifanya zaidi ya akili na ufahamu wetu, nasi tunakurudishia sifa, heshima na adhama peke yako. Asante kwa wema na uaminifu wako, asante kwa matendo yako makuu e Bwana. Asante kwamba hili umelifanya kwa ajili ya utukufu wako, umelifanya kwa sababu una namna, unatafuta roho ya mtu mmoja kule Dodoma, unatafuta roho ya baba yule, unatafuta roho ya mama yule, unatafuta roho ya kijana yule, na hatutamani e Bwana akae katika hali hiyo maisha yake yote. Kwa kusikiliza masafa haya, moyo wa kubadilika na kupokea uwe sehemu ya maisha yao. Baba, tunaendelea kuyaombea masafa haya, achilia usikivu e Bwana popote pale tunaposikika, usikivu wako kafunike, tukasikike vizuri tena kwa viwango katika jina la Yesu. Lakini pia tunaombea wasikilizaji wote e Mungu wanaoendelea kutufuatilia na wale wanaoendelea kuongezeka. Baba, endelea kuongeza watu wasiojua, ukawashikamanishe na mawimbi haya, na wakigusa mahali hapa wakakutane na nguvu zako, uwavushe waliokwama, uwaponye walio wagonjwa, ukashughulike na kila hitaji la kila mmoja, asione Kushindwa akaone ushindi, asione kushindwa, asione giza, akaione nuru yako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunaendelea kupanua huo wigo, yako yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu, tujalie neema. Yaliyoko nje ya uwezo wetu Bwana, tunajua wewe Mungu utafanya njia pasipokuwa na njia. Wewe ndiye utakaye ganga, wewe ndiye utakayepasua mwamba na kufanya maji yatoke mwambani. Ni wewe peke yako unayefanya yasiyowezekana katika jina la Yesu. Tunaendelea kuidhabihu e Bwana redio hii na masafa haya katika jina la Yesu, chini ya wingu la damu ya Yesu. Tunajua shetani hafurahi na hajafurahishwa, na hata sasa anasaga meno kwa ajili ya hiki kinachofanyika kupitia madhabahu hii. Nasi tunasimama kama watumishi na watoto wako katika damu ya mwana kondoo. Roho za upinzani, roho zinazozuia kusudi la Bwana, tunazikemea na kuzikataa katika jina la Yesu. Zikaachie mawimbi haya, zikaachie masafa haya, zikaachie kwenye mikoa yote tunakosikika, iwe ni kwenye anga na ardhi. Tunabomoa na kuharibu katika jina la Yesu. Tunavunja na kupasua chochote cha adui. Tunatuma damu ya Yesu na moto popote pale adui ulipokusudia kufanya uharibifu, iwe ni kwenye namna yoyote, kwenye anga za anga, kwenye mitambo yoyote, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunachotamani, tunageuza mawimbi haya kuwa moto popote yanapopita, yapite kama moto, yakalalue na kuteketeza chochote cha adui, kisibakie chochote kwa jina la Yesu. Mapepo na majini mnaozuia mawimbi haya popote, tunawaamuru kwa damu na kwa jina la Yesu, mahali mlipo, tunateketeza mipango na ratiba zenu zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mawimbi haya ni moto, mawimbi haya ni madhabahu ya Bwana, mawimbi haya ni moto, mawimbi haya ni madhabahu ya Bwana. Hamtagusa chochote kikafanikiwa, hamtagusa chochote kitafanikiwa. Chochote mtakachogusa mkakutane na moto ulao ukalambe kila kitu, kisisalie chochote cha kwenu kitakachosimama katika jina la Yesu. Na yoyote anayesikiliza, Mungu akakutana na wewe. Na wale watakaopigana nasi, umesema utakuwa ni adui wa adui zetu, utakuwa ni mtesi wa watesi wetu. Simama upande wetu, tutetee. Njia zao ziwe giza na utelezi, wala wasione chochote kikafanikiwa juu ya mawimbi haya, katika damu ya Yesu. Sante kwa uaminifu wako Baba. Tunajua mawimbi haya yamefika makao makuu, yamefika makao makuu Dodoma. Mungu, tunasimama kama watoto na watumishi wako, tunaomba toba na rehema kwa lolote lolote lililofanyika kwenye ardhi na anga ya Dodoma, kwenye malango ya Dodoma kama makao makuu ya nchi. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Kama kuna makafara na sadaka zozote zimemwaga na kunajisi ardhi ya makao makuu Dodoma, tunaomba toba na rehema. Kama kuna nguvu zozote za kiganga, kichawi, kishirikina zimenajisi mkoa wa Dodoma makao makuu, tunasimama kama makuhani na watumishi wako, tunaomba toba na rehema. Rika siko ropo kusaka rapa kasaka, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye ardhi ya Dodoma. Ulioko Dodoma, shika ardhi ya mahali ulipo, mahali popote pale ulipo, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu sawasawa na Ibrania 12:24 na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza. Tunanyunyiza hiyo damu kwenye makao makuu Dodoma, kwenye ardhi ya makao makuu Dodoma, ikanene maneno mema kinyume na maneno mabaya yaliyotamkwa ya kwamba Dodoma haiwezekani kuwa makao makuu, ya kwamba kila kinachofanya hakitafanikiwa. Kama kuna ibada zozote za mizimu na miungu mingine, kama kuna makafara yoyote yamefanyika na kufanyika kinyume na nchi, kufanyika kinyume na makao makuu, kufanyika kinyume na kusudi lako e Kristo, tunaomba toba na rehema. Tunanyunyiza damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto kwenye mabonde, kwenye minuko, kwenye mibuyu, kwenye miamba, kwenye mabwawa, kwenye chochote kilikofanyika chochote kinyume na wewe, tunanyunyiza damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Inawezekana kwenye anga kuna lolote la kipepo limefanyika tunanyunyiza damu ya Yesu, tunaachilia toba na rehema kwa yeyote aliyehusika kwenye hilo. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye barabara za Dodoma, kwenye njia panda za Dodoma, kwenye kila ardhi ya Dodoma, kwenye kila mtaa na kila njia, kwenye kila kitongoji na kila ardhi ya eneo la Dodoma.
Yale maeneo yaliyoko Dodoma, wewe ulioko mwenyeji wa Dodoma unajua maeneo yaliyoko Dodoma, taja, yatamke, yataje, yaseme. Inawezekana ni kule kwa waziri mkuu, inawezekana ni area A, inawezekana ni mahali popote kule makao makuu Ikulu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye ardhi yoyote ya Dodoma, tunakomboa, tunatakasa, tunatomboa, tunatakasa chochote kilichofanyika kinyume na kusudi la Bwana. Tunajua ardhi ya Dodoma imebeba viongozi wetu wakuu, ardhi ya Dodoma imebeba maamuzi makubwa juu ya nchi hii. Ardhi ya Dodoma inabeba vikao vinavyofanya maamuzi juu ya nchi hii, mipango na kila kitu kinachosimamiwa kwenye nchi hii kinaamuliwa Dodoma. Tunaitaja Dodoma na kuigeuza kuwa madhabahu yako, ili chochote kinachofanyika Bwana ukaingilie kati, Bwana ukasimame mwenyewe, Bwana ukatende mwenyewe, Bwana ukahusike mwenyewe, kapangue vya adui, kavunje vya adui, kateketeze vya adui, bali vya kwako vikasimame. Tunakemea roho za mauti juu ya viongozi wetu wakuu, tunakemea roho za ajali juu ya viongozi wetu wakuu, tunakemea roho zozote za ubaya kwao na kwa familia zao juu ya viongozi wetu wakuu. Wawe salama mikononi mwako, uwatunze wawe salama, kinyume na chochote ambacho adui amekikusudia, katika jina la Yesu. Wakijua ni cha adui, wape ujasiri wa kusema hapana. Wakijua ni cha adui, wape ujasiri wa kusema hiki no kwa ajili ya Tanzania, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunaendelea kuwashikilia na kuwatengemeza madhabahuni pako. Tunamtaja rais wa nchi, tunamtaja makamu wa rais, tunamtaja waziri mkuu. Yesu, kama namba tatu hizi ambazo Mungu ni namba za raia watatu wa kwanza kwenye nchi hii, tunawatengemeza madhabahuni pako. Shughulika nao, fanya tenda, fanya tenda, shughulika na kila kitu. Tunamleta spika, tunamleta na jaji mkuu kwenye madhabahu yako. Mungu, kasimame upande wao. Wakikaa kuamua lolote ukaonekane, wakikaa kupanga lolote simame Bwana. Wakikutana na changamoto yoyote wape wepesi. Roho Mtakatifu uwe mshauri mwema wa karibu, uwe kiongozi na msaada wao wa karibu. Tunataja bunge, tunataja mahakama, tunataja muhimili wa serikali kuu, tunazishikilia na kuzishikamanisha kwenye madhabahu yako, ukafanye ukatende. Zile ofisi zote zilizoko Dodoma za hiyo mihimili yote mitatu tunazitaja na kuzitengemeza kwako, ukasimame mwenyewe, na walioko chini yao tunawataja kwako, shughulika nao katika jina la Yesu. Cha kwako Bwana kisimame, cha kwako Mungu kikasimame, cha kwako Mungu kikasimame. Tunawaleta hata wakuu wa taasisi zote, tunawatamka kwenye madhabahu yako, ukasimame mwenyewe Bwana. Hii nchi ni ya kwako, hii nchi ni wewe Mungu umetupa. Hatujazaliwa bahati mbaya, hatujajikuta tu tuko Tanzania, umetuleta kwa kusudi lako, na iko mbegu uliyoikusudia kwa ajili yetu ili kuweza kufanya. Ninajua wako walioshikilia maamuzi ya nchi hii. E Bwana, achilia moyo wa uzalendo na hofu ya kimbingu juu yao, achilia roho ya unyenyekevu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moyo wa uzalendo, hofu ya Mungu na unyenyekevu vikakae na kushikilia maisha yao, na mioyo yao ikaone hivyo, wajue wamesimama nyuma yao kuna Watanzania milioni 60 wanaowatazama juu ya maamuzi na kila wanachokifanya, juu ya rasilimali za nchi, juu ya maamuzi, juu ya haki na wajibu na kila kinachopaswa kifanyike Tanzania. Tunawataja mikononi mwako, tunawataja mikononi mwako, tunavileta vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu, vishikilie mwenyewe, hawawezi kulinda hii nchi peke yao, wanakuhitaji wewe Bwana, jemedari mkuu wa vita, unayeweza kuwa upande wao e Bwana, na nchi ikawa salama katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninaachilia neema yako, ninaachilia kibali chako, ninaachilia uweza wako na nguvu zako za kimbingu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninawataja Watanzania wote katika damu ya Yesu, walioko ndani na nje. Ninataja rasilimali za Tanzania zote kwa majina yake. Ukanda wa bahari ninausogeza mikononi mwako, bandari zetu ulizotupa ninaziachilia mikononi mwako e Bwana. Hata yale mafuta ambayo yanasemekana yapo na yamegunduliwa tunayaleta mikononi mwako. Tunahitaja gesi, tunataja ardhi ya Tanzania, tunataja misitu, tunataja mbuga za wanyama, hifadhi za wanyama, tunataja madini yaliyoko Tanzania, tunataja e Bwana rika siko ropo kosakarapa, mito na maziwa tunavileta mikononi mwako, tunaviachilia chini ya nyua zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bahari ya Hindi uliyotupa tunaileta mikononi mwako e Bwana, ukaonekane ukafanye. Idadi ya watu, rasilimali watu uliotupa wa Tanzania, tunatamani tuone mkono wako. Iko misitu ambayo Bwana haijawahi kuguswa toka ulimwengu umeumbwa, hata hiyo tunakuachilia kasika rapa Onekana kwa ajili ya nchi hii. Hii nchi ni mali yako, wewe ndiye uliyeiumba, umetupa hiyo neema e Bwana. Tunachotamani tuone mkono wako, tuione neema yako e Bwana, lakini kupitia makao makuu Dodoma, katika jina la Yesu. Na ndio maana kutokea Dodoma maamuzi yakaguse kila kona. Mungu, hata miswada inayopitishwa tunaiachilia kwenye madhabahu yako. Wajalie ndugu zetu, wajalie wawakilishi wetu wa bunge kuamua e Bwana mambo yanayogusa maslahi ya wananchi wanaowawakilisha katika jina la Yesu. E Dodoma, Dodoma sikia, tunakutenga na kila ubaya, tunakutenga na kila mashambulizi, tunakutenga na kila roho, tunakutenga na kila maadui, tunakutenga na kila mawazo, tunakutenga na kila ngome, tunakutenga na kila madhabahu, tunakutenga na kila ulichokusudiwa, ukaachie kwa jina la Yesu. Dodoma yetu ni njema, Dodoma yetu ni njema, Dodoma yetu ni bora, tunaifunika kwa damu na kwa jina la Yesu. Hata malengo rika siko ropo kosaka, hata vikao vya bajeti vinavyoendelea, Mungu kasimame mwenyewe. Hata ile bajeti kuu itakaposomwa, Mungu tunatamani tukuone mwenyewe. Onekana kwa ajili ya hii nchi. Rika siko ropo kosaka rapa kasaka. Viko viwango unavyotamani tuwe wa Tanzania, hiki sicho kiwango chetu. Pako mahali ambapo ulikusudia tuwepo, na ndio maana umetupa bahari, umetupa maziwa, umetupa mito, umetupa ardhi, umetupa madini, umetupa e Bwana kila aina ya mazao yanastawi kwenye hii nchi, umetupa kila aina ya wanyama, umetupa rasilimali nyingi mno, umetupa mlima Kilimanjaro, umetupa kila kona na kila eneo. Mungu, tukigusa kuna kitu ambacho Bwana umetubarikiwa Tanzania. Tufunike na kutuficha, tutunze na kutulinda. Tupe Bwana moyo wa uzalendo, hofu yako na unyenyekevu katika kila eneo tunaloliendea kwa ajili ya utendaji, ufanyaji kazi, uwekezaji na kufanya chochote kwa ajili ya nchi. Tunatamani tukuone. Watanzania wanatamani waone matunda ya kuwa Watanzania, waone faida ya kuwa Watanzania, wafurahie kuitwa Watanzania, waone e Bwana ile tunu ya kwamba hii ni nchi uliyoitenga mwenyewe kwa kusudi lako, wakaifurahie. Umetujalia miaka hiyo yote, bado tunajua tuna safari mbele yetu, tunategemea kukuona wewe kupitia Tanzania. Wewe ni peke yako unayeweza kufanya. Mungu, fanya kitu kwa ajili ya nchi yetu. Uwe mshauri mwema kwa viongozi wetu, waelekeze namna ya kuweza kufanya kazi ya uongozi. Si ndogo, ni kubwa na ni ngumu na ni nzito mno, inakuhitaji peke yako. Fanya kitu kwa ajili ya kila wanachokifanya, uwe kila kitu kwenye maisha yao, wanapolala na kuamka, wanapotembea na kufanya chochote. Fanya kitu e Bwana pamoja nao. Ninajua kuna nyakati wanakumbana na mambo magumu na mazito. Wewe Mungu ukiwa upande wao ukifanya, tutauona mkono wako wa kimbingu ukitenda kwa upya, katika jina la Yesu na damu ya Yesu tuonekanie. Tunaiombea mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, mikoa iliyoko kanda ya kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kati. Tunaitaja kwenye madhabahu yako, tunaitaja mikoa iliyoko Zanzibar kwa damu na kwa jina la Yesu. Neema yako ya kimbingu kaonekane ukitunza nchi katika jina la Yesu. Tunaachilia kila ratiba na kila mpango na kila kusudi ulilolikusudia kwa ajili ya nchi ukaonekane ukifanya. Tunawaombea Watanzania, e Mungu, walioko ndani na nje ya nchi, ukafanye ukatende. Tunaombea wafanyakazi, wafanyabiashara, wavuvi, tunawaombea wakulima, tunawaombea wachimba madini, tunawaombea e Bwana wafanyakazi wa kila kazi halali uliowapa kufanya Watanzania, ukaifanikishe, ukaitunze, ukailinde. Tutenge mbali na ubaya wa Tanzania, tulinde kinyume na kila majanga na ubaya. Tumekuona ukituepusha na kila ubaya wa vimbunga, kila vilivyotarajia kuja umetutunza na kutulinda. Hata wakati kuna wakati walitabiri kwa habari ya nzige walipotaka kuja Tanzania, Bwana ulisimama upande wetu. Umekuwa ni Mungu unayetupenda wa Tanzania na unaipenda nchi yetu. Umekuwa ni Mungu mwema. Tumekuwa Mungu tukiona kila mwaka kumekuwa na kupokezana madaraka kwa namna shwari na salama na amani. Bwana, tokea awamu ya kwanza mpaka hii tulionayo, hatujakuona Mungu ukituacha. Endelea kututunza. Zile tofauti zetu zitutenge na uso wako. Zile tofauti zetu e Bwana ziturudishe kwenye neema yako na nyua zako. Kila wakati tufundishe namna ya kuweza kukubali kushauriwa na kushauriana, kukaa na kuyamaliza mambo mezani, kujua nini cha kuweza kufanya kwa ajili ya hatima ya mama Tanzania ambaye umetupa, si kwa bahati mbaya, ni kwa kusudi lako. Hatujawa Watanzania kwa bahati mbaya.
Umetuleta kwa kusudi. Hatujawa kwenye awamu hii kwa bahati mbaya. Iko kusudi ambalo umelikusudia e Mungu katika nchi hii. Kuna vitu unatufundisha katikati ya nchi, kwenye uchaguzi, kwenye mambo ya amani. Nchi nyingi jirani zetu wamekuwa kwenye namna ya kupigana, hawana amani na usalama, lakini sisi tumekuwa tukipita kwenye tofauti. Haujawahi kutuacha e Bwana tukafia huko. Umekuwa Baba unayetushauri, mambo yanawekwa mezani, yanakaliwa na kusuluhishwa, na kila wakati tumekuwa tukimaliza kwa amani. Ndio maana Bwana, nchi nyingi zimekuwa zikitukimbilia. Endelea kututunza. Tunaombea nchi zinazotuzunguka, tukitaja Kenya na Uganda, Burundi na Rwanda, tukitaja DRC, tunahitaja Msumbiji, tunahitaja na Malawi na Zambia. Tunazishikamanisha na madhabahu yako. Endelea kutupa mahusiano mema na nchi zinazozunguka, lakini pia na ukanda wa bahari. Ukae chini ya amani ya mkono wako, utufiche, utupiganie. Tupe e Bwana kuwa na mahusiano mema na nchi jirani, lakini pia kufanya biashara inayonufaisha kila upande. Kuna fursa katikati ya nchi zinazotuzunguka. Tusaidie Bwana kuwa na namna ya mikataba itakayotusaidia kuweza kunufaika kwa kule kuwa Watanzania na kuwa kwenye ukanda wa bahari. Damu yako Yesu tuatamie. Wape viongozi wetu kuona hizo fursa zile ambazo Bwana zitanufaisha nchi yetu, naamu ikaona faida ya kukaa kwenye nchi na kuwa kwenye ukanda huu. Bwana tujalie neema, tupiganie na kututunza, tulinde na kutuficha, tuinue tena kwa viwango vya kimbingu, tuone mkono wako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Wewe unayeumwa, weka mkono wako mahali unaposumbuliwa. Wewe unayeumwa, weka mkono wako mahali unaposumbuliwa. Weka mkono wako. Ndani yangu ninasikia msukumo kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Bwana Yesu, tunawaleta wale wote walio wagonjwa kwenye madhabahu yako. Tunawaleta walio wagonjwa kwenye madhabahu yako. Damu yako Yesu ipite, ipenye kila mahali palipo na udhaifu, kila mahali palipo na changamoto yoyote ya afya. Ninatamka damu ya Yesu, ninatamka jina lako, ninatamka uweza wako, ninatamka mamlaka na nguvu zako za kimbingu zipenye, zipite kila mahali. Uweza wako wa kimbingu kaonekane katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninatamka na kutabiri uponyaji, ninaachilia uponyaji mahali popote palipo na maumivu katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu na magonjwa, roho ya udhaifu na maumivu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, achia huu mwili, achia huu mwili, achia huu mwili, achia huu mwili kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba nikiamini na kupokea, amen. Sasa unisikilize utaratibu unaofuata, unisikilize vizuri sana. Tutakachokwenda kufanya cha kwanza, andaa sadaka yako sasa. Andaa sadaka yako sasa. Tutamwabudu Mungu kwa ufupi kwa wimbo mmoja, halafu hiyo sadaka yako utaituma kwenye namba ifuatayo. Sadaka yako utakayoiandaa kumshukuru Mungu kwa ajili ya masafa yetu kufika Dodoma, utaituma kwenye namba ifuatayo. Kama ulikuwa hauna hii namba, andika, nitaitaja kwa kuirudia mara tatu. Kama hauna, iandike. Kama unayo, ithibitishe, iangalie ili ujiridhishe kwamba ni yenyewe. Kwa wale ambao hawana, andika vizuri. Wale ambao wanayo, ninatamani uithibitishe kama ni yenyewe. Halafu tutakapokwenda kumwabudu Mungu, usitume hiyo sadaka yako. Tutamwabudu Mungu, halafu baadaye tutakuja tutaomba kuombea hizo sadaka zetu za shukurani. Tutakuwa na maombi. Kwa hiyo lile hitaji lako sasa lishikamanishe na hiyo sadaka yako. Lile hitaji lako lishikamanishe na hiyo sadaka yako. Kwa hiyo tutakwenda kumwambia Mungu asante kwa ajili ya hizo sadaka zitakazotolewa, halafu tutakuwa na kuombea hayo mahitaji. Usipige simu. Utashika hiyo simu yako, halafu tutaombea na hiyo sadaka unayokwenda kuituma, na namba ya kutuma sadaka yako. Namba ya kutuma sadaka yako ni 0757 220 220. Narudia kwa mara ya pili, 0757 220 220. Kwa mara ya tatu, 0757 220 220. Kwa 0757 220 220. Hapo ndipo utakapotuma sadaka yako. Usiseme jamani, mimi niko mtandao mwingine. Siku hizi wameturahisishia, nenda kwenye option inayosema kutuma kwenye mitandao mingine, unatuma pale, inakwenda moja kwa moja kwenye hiyo sadaka. Kwa hiyo hiyo ndiyo namba ambayo tutaituma. Tutapata nafasi ya kumwabudu Mungu kwa wimbo moja.
Tukirudi sasa tutaombea hiyo sadaka, kisha nitakuruhusu uitume. Halafu watu wa Dodoma mkae standby yenyewe, tutaanza kupokea simu zenu, mtushuhudie toka umeanza kusikiliza redio hii nini ambacho Mungu amekufanyia. Karibu dada Potina kwa kumwabudu Mungu.